Unapoitwa mtoto wa kiume, imezoeleka katika jamii zetu kuwa ni sifa iliyotukuka pasipo kuzingatia masahibu mbalimbali wanayokutana nayo upande huo wa kiumeni.
Tunapozungumzia swala la kuishi maisha ya mfumo dume, tunaizungumzia kwa jamii ya sasa hivi. Wanaume wengi wanapendelea kuishi maisha ya mfumo dume kulingana na aina ya wanawake wetu waliopo, kwamba wanawake wengi kama utawapa uhuru wa kuwa na haki sawa katika familia, kuna tabia nyingi huwa zinazuka kwenye majumba yetu. Kwa hiyo hiyo inapelekea wanaume wengi kuamua kuishi mfumo dume, kwamba yeye ndiye mwenye maamuzi yote ndani ya familia, ukilinganisha kwamba kiuhalisia si sawa.
Hayo ni miongoni mwa maoni ya Watanzania kuhusu mfumo dume. Mfumo dume umeota mizizi katika jamii zilizo nyingi hapa nchini. Hata wakati fulani changamoto zinapojitokeza kwa watu wa upande huo, hakuna msaada wa haraka wanaopata ikilinganishwa na watoto na wanawake. Changamoto za mfumo huo zimesababisha upande huo huo kujikuta katika sintofahamu, hatua ya kufikia kuitwa punguani, kichaa yule, kumbe kutokana na aibu ya kuweka wazi yanayomkabili. Kundi la waandishi wa habari wa kiume, nikiwamo mimi, limesahaulika katika kuangazia changamoto za afya ya akili kutokana na hofu ya mfumo dume.
Tatizo la afya ya akili liko katika jamii yetu kama ambavyo wataalamu wa masuala ya akili wamekuwa wakibainisha siku zote. Na kwa sababu waandishi wa habari ni miongoni mwa makundi ambayo yako kwenye jamii, hawawezi kujitenga na hali halisi ya changamoto hiyo. Na moja ya mambo ambayo pengine yanaweza kawa yanachangia ni pamoja na ugumu wa maisha. Wanaume tofauti na makundi mengine kwenye jamii kama walivyo wanawake au watoto, wanaume wana madhila mengi ambayo wanakutana nayo katika jamii na katika maisha na hawana namna ya kuyazungumza. Kwa hivyo kuna hitajika nguvu mpya itokeze sasa, ichipuke sasa kuhakikisha kwamba wanaume wanapata fursa ya kuzungumza matatizo yao wao wenyewe. Tofauti na wanawake, wao wanakutana kwenye vijiwe vyao, kwenye vikoba, wanazungumza matatizo yao. Tunaweza tukayaita kwamba ni ya umbea, lakini kwa namna moja au nyingine yanawasaidia kutatua mihemko ya kiakili.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro katika ziara ya siku moja, meneja programu wa habari elimu wa ubalozi wa Sweden nchini Tanzania Stefano Chimalo amesema wapo mbioni kulisaidia kundi la waandishi wa habari wa kiume kuweka wazi changamoto zao ili zipate suluhisho.
Kuna mambo ambayo of course yanaweza yakawa nje ya media lakini yakawaathiri waandishi pia. Tunafikiria kwamba ni muhimu sana kuwa na wanaume wakae waongee mambo yao yanayowaumiza, ambayo hawawezi kuyaongea na mke wake nyumbani, hawezi labda kuongea na washikaji mahali kwa sababu labda watamcheka. Lakini mkiwa na grupu la wanaume mara kwa mara mkawa na maongezi ya mambo yanayowahusu wanaume na kero mnazopitia kama wanaume, itasaidia labda kupunguza makali fulani ya vitu ambavyo tunavifikiria kichwani. Mimi naweza nikawa na changamoto sana na mke wangu, lakini naongea na wanaume wenzangu wakina nani? Naweza nikawa nakuja hapa leo, lakini hujui jana tumelalaje na mama watoto, lakini naongea na nani? Kwa hiyo kama Sweden kuna kitu kinaitwa Global Guy Talk. Tumeshaanza kukifanyia kazi na nitawa encourage sana UTPC kwenye kazi zao pia ambazo kitakuwa kinaingiza pia mambo ya mental health. Nitawa encourage sana UTPC kwenye kazi zao waangalie uwezekano wa kuwa na hata na training zinazowahusu wanaume, iwe na conversation zinazowahusu wanaume tu. Inawezekana kabisa wanaume wana changamoto zao kubwa lakini hawasikilizwi.
Kwa upande wake, balozi wa Sweden nchini Tanzania Sarolta Ozaki Macias amesema changamoto hizo zimekuwa kikwazo kwa utoaji bora wa habari kwa jamii.
Media freedom is now a part of our constitution, and we have built institutions to safeguard the constitution. I hear also good intentions from the government, from the president.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.